Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kuwa jimbo la ubunge la Konde liko wazi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na tume hiyo, imesema kuwa imepokea barua kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM inayotoa taarifa kuwa mbunge mteule wa jimbo la Konde kupitia chama hicho Bwana Sheha Mpemba Faki ameandika barua kwa chama hicho kukitaarifu kuwa hayupo tayari kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Konde katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na changamoto za kifamilia. Kutokana na hatua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema kuwa jimbo la Konde lipo wazi na taratibu za kujaza nafasi hiyo zitatangazwa hivi karibuni. NEC imefafanua kuwa imefanya hivyo kwa kuwa ilikuwa bado haijamjulisha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kukamilika kwa uchaguzi katika jimbo la Konde na kuchaguliwa kwa mbunge huyo mteule. Aidha, tume hiyo imesema kuwa ilikuwa haijamtangaza mbunge mteule Bwana Mpemba Faki katika gazeti la serikali kama inavyoelekeza katika kifungu cha 81C namba 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Kumbuka kuwa awali Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwepo kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, Zanzibar, inayotokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo marehemu Khatibu Said Haji kupitia chama cha ACT Wazalendo. Taarifa hiyo ya kwamba jimbo la Konde liko wazi kwa mara nyingine imetolewa na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Wilson Charles Mahera. Kitendo hichi cha mbunge kujiuzulu kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na wengi wanahoji pesa za kurejea uchaguzi zitatoka wapi. Nimejaribu kupitia maoni ya watu na nitakusomea machache ambayo nimekutana nayo hasa katika mtandao wa Twitter. Kuna mmoja anaitwa Simon Msenga anasema, mnawafanya Watanzania wapumbavu sana, mnaharibu uchaguzi, mnaona mambo joto, mnajiuzulu, then tunarudi kwenye uchaguzi tena kwa kodi za wananchi wenye matatizo lukuki ya kutatua. Baadaye mnakuja na ngonjera za kutoa kodi ya uzalendo, anasema Simon Msenga akielezea hisia zake za kutokuridhishwa na hatua ya kurejea uchaguzi mdogo hasa katika masuala ya kifedha. Naona swala hilo ni kupoteza tena fedha wakati tangu mwanzo hatua sahihi zingeweza kufanyika kuepusha mambo kama haya. Mbali na yeye kuna Hebel Nathan, na yeye anasema hizo gharama alizozisababisha nani atalipa? Maana naona chama kimeridhia, sisi walipa kodi tunataka zile gharama za uchaguzi tuwekwe wazi, tujue ametuingiza hasara kiasi gani kwa kuwa kigeugeu, na tuangalie kwa siku zijazo nini kifanyike ili kutopoteza kodi za wananchi wetu. Miss Bianca anasema hamna kitu hapo, wenye utimamu twajua hiyo ni funika kombe mwanaharamu apite. Sentiboko Mdemulipanga yeye ametoa maoni akisema kurudia uchaguzi ulioharibiwa kwa makusudi ni matumizi mabaya ya rasilimali na muda wa walipa kodi. Chama kinachoshiriki kwenye uharamia huo kitakuwa kinawasaliti wananchi. Aiye Taga anasema amejiuzulu, kwa hiyo uchaguzi utafanyika tena, si matumizi mabaya ya pesa zetu? Basi wampe tu mgombea wa ACT kwa sababu haitakuwa na maana wakirudia, hawataiba tena, wataachia ACT. Kuokoa pesa wampe tu mshindi wa pili, lakini ACT wangejitoa tu. Hapa hakuna haki, itakuwa ni danganya toto. Naam, ni hayo tu kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuwa nasi.